Naomba nimlete Mr. Right number uno.
Kuna muda nashindwa kuelewa mapenzi ndo yamenizidia.
Oh! Cheza bro, cheza.
Kitu naona uko right.
Cheza bro, cheza. Cheza bro, cheza. Hey.
Wait.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Yeah, piga makofi kwa Mr.
Hey.
Right number one. Mambo vipi bro? Karibu sana, karibu sana kwenye stage. Yaani bro, unanikumbusha miaka 5 iliyopita nilikuwa kama wewe mwanangu.
Asante sana, shukuru. Eh.
Yani hivyo hivyo, yani leo ilikuwa mitoko yangu yani.
Ah, ulikuwa mnyama kama mimi.
Unyama ni mwingi sana. Ah, nilikuwa mnyama zaidi yako. Wewe unasubiri.
Ah.
We hiyo miaka 5 alichokuwa nacho Gara B ilikuwa shingo ni ndefu tu na bichwa lake ni kubwa kama plastiki fulani.
Eh?
Lakini ulikuwa huko kama hivi kaka watu Gara B.
Nilikuwa zaidi ya huyu.
Hapa Gara B jamani, si mimi ndo nilikuona ulikuwa na bichwa kubwa kama friji wewe jamani, unabisha nini?
Na nywele pia.
Hello. Wewe. Haya bwana. Bro, karibu sana.
Asante sana, shukuru.
Nyuma yako kuna warembo 12.
Yes sir.
Mimi nakupa nafasi ya kumfikia kila mrembo, nafasi ya upendeleo hii ambayo toka Mr.
Eh.
Right ianze hakuna ambaye aliwahi kupanda hapa akapata hiyo nafasi. Bro, umemaliza kazi yako kwa uzuri. Nimeangalia hapa kwa haraka haraka umetumia dakika 2 na sekunde 22. Uko vizuri bro. Sasa kusave warembo hawa kwa muda huo, lakini niona ulikuwa unawaangalia kwa makini, yupo ambaye tayari amekwisha ingia kwenye singlet yako nyeusi hiyo. Si ndio eh? Nenda kamnong'oneza daktari ni nani? Kamnong'oneza daktari. Kamnong'oneza daktari. Ni nani huyo aliyopenya kwenye singlendi? Eh?
Jamani.
Aliyopenya kwenye singirendi.
Hiyo siri.
Tena wengine wanajishushia tu hapa, wanashushia na mwamba wao. Eh? Eh?
Jamani ni yeye.
Ha. Ha.
Rudi hapa bro, naomba usimame hapa.
Semeni ni yeye.
Waangalia warembo. Safi. Waangalia warembo, simama katikati hapo. Na nataka tu ni kujuze. Wakati huduma ulikuwa unaifanya hapa, wapo ambao walifurahishwa na huduma yako, wapo ambao wakati unakuja waliona kama unapoteza muda, chapa lapo ondoka zako. Na haya majibu utayapata kupitia taa zao.
Sawa sawa.
Taa zao zinakwenda kukujuza huduma yako imepenya haijapenya.
Hiyo.
Na hii ni baada ya namba hii hapa.
Sawa sawa.
Ngapi hiyo?
3, 2, 1.
Umeona eh? Umeona bro?
Hiyo.
Yes. Huku yuko Johari, huku yuko Diana. Mpigeni makofi Mr. Right. Sogea hapa kati. Yes. Safi kabisa. Mimi nilimuona Diana wakati Mr. Right amekuja kwenye friji, she was like, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Diana, kwani kuna habari gani?
Hapana, nimependa tabasamu lake.
Jamani.
Ngoja nifanye alivyofanya Diana.
Eh.
Nimependa tabasamu lake.
Say oh. Oh.
Johari, wewe umependa nini?
Nimependa alivyotuhudumia jamani, tabasamu lake zuri.
Unaambiwa hakuna kitu kisichokuwa kitu. Sawa eh? Usidharau kabisa. Imagine tabasamu tu wakati anahudumia limemfanya huyu bwana awashiwe taa na warembo ambao mimi niseme tu kwamba ni visiki. Kuwashia taa na mtu kama Diana, Johari si haba. Kwani Flora unasemaje?
Haya hapo.
Mbona hujamwashia taa na umehudumia vizuri? Tena wewe umewekwa wa mwisho kabisa.
Mi sijapenda jinsi alivyo ameingia na vesti. Alafu pia sijui jina lake, sijui kazi yake.
Si bado jamani, taratibu.
Flora, kaa.
Kwa kutulia.
Na ndio maana tunakwenda kuangalia profile ya kwanza Mr. Right, si ndio eh? Anaitwa nani? Anashughulika na nini? Vyote ambavyo vinamhusu yeye vinakwenda hewani sasa. Karibu bro.
Kwa jina naitwa Christian Youngson. Naishi Tegeta.
Mimi ni mfanyabiashara, najihusisha na mambo ya kuuza miwani tofauti tofauti. Pia vile vile ni mtu wa Mbeya na umri wa miaka 27.
Mwaisa, Christian Mwaisa.
Unauza miwani, umejiajiri au umeajiriwa?
Nimejiajiri mwenyewe.
Una ofisi au unauza tu, unauzia watu online?
Yeah, na ofisi yangu kabisa mwenyewe.
Ambayo iko wapi?
Makumbusho stand hapo.
Ofisi yako inaitwaje?
Inaitwa Beast Ear Store.
Ah, okay.
Na Tegeta unaishi mwenyewe?
Tegeta naishi mwenyewe, nimepanga.
Unashakuwa na mtoto labda?
Sina mtoto wala nini.
Okay.
Mbeya kwa hiyo ni nani ni Mnyakyusa?
Mwaisa. Ni Mwaisa.
Mnyakyusa.
Yeah, Mnyakyusa.
Tumbadi una baya.
Mwaisa. Mpigeni makofi Christian. Una experience yote na watu wa Nyakyusa wa Mbeya wewe?
Kuwa na nini?
Watu wa Mbeya. Ushawahi kudate mtu wa Mbeya?
No.
Wewe umedate mtu wa wapi?
Mwacheni zombi atulie jamani.
Wewe ushawahi kudate mtu wa wapi?
Mie Waarusha.
Wa Arusha. Keep it home, baby. Eh?
Yeah.
Two.
Kaskazini.
Kaskazini.
Yes.
Okay, wao wakoje? Ni watu aina gani wao?
Waarusha.
Yeah.
Humble people, loving, caring, understanding.
Lakini wanakaza sana ngumu ngumu nyingi yani ile.
Amna, sasa kwako hawezi kuja kwako akajilegeza, lakini kwangu mimi bebe la baby
Yeah. Yeah. Dada legeza pale.
lazima alegeze.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hakuna mkate mgumu mbele ya
Mimi
Lulu, ushawahi kuwa na Mnyakyusa?
Mnyakyusa hapana jamani.
Okay.
Itakuwa ni makabila yote sasa ya Tanzania naye Garabi.
Ah, wewe ushakuwa na kabila gani? Kwa mfano Mwaya, ushakuwa na Mwaya? Ehe, sifa za Mwaya.
Waya kwanza ni wahuni.
we.
Mwaya mimi, Mwaya.
Wewe umekuwa na Waarusha peke yake, Mwaya umemjuaje? Mbona umekuja ghafla sana? Ehe.
Naomba niwe kama Johari.
Me.
Nina ndugu yangu.
Tuambie Muhaya?
Wahaya wako lovely, wana upendo sana tena. Ila ni watu ambao wana uhuni, sifa, wanapenda
Sifa.
baby nitakununulia gari fulani hivi. Nishakuagizia kwanza. Sijaagiziwa.
Nilikuwa nimeshushwa na
Yes.
Range Rover Velar, sio Sport.
Yes, sports.
Vela.
Vela.
Ndio imenishusha, lakini imepita car wash kidogo.
Mwachana hizo habari. Mwachana hizo habari.
Ndio hiyo.
Oya, profile ya Mr. Right tumekwisha iona. Flora alikuwa anasubiri kujua anaitwa nani? Anaitwa Christian. Ni Mnyakyusa, anauza miwani. Anaishi Tegeta.
Ndio.
Ana mtoto.
3, 2, 1.
Kilichomfanya Diana aondoke nini? Diana. Diana.
Diana ameondoka. Sababu ni nini Diana?
Hajasema ni dini gani.
Sasa ungeuliza.
Hajasema dini.
Ungemuuliza
Jina lake tu ni Christian. Jina lake tu ni Christian.
Christian, wewe ni Mkristo eh?
Ndio.
Ah, sasa mimi Muislamu.
Daya,
Kwa hiyo umenikosa.
Diana.
Hapana, siwezi kubadilisha.
Sawa, Diana ameondoka na hiyo ndiyo sababu, lakini Johari bado yupo. Sawa, si haba. Nataka nisikie kutoka kwa Hamax. Huyu jamaa amekuhudumia vizuri sana. Why?
Sijavutiwa naye.
Ili uvutiwe naye angetakiwa aweje? Eh?
Sijampenda tu.
wewe unapenda mwanamume aina gani?
Hujampenda. Ndio, wewe unapenda nini? Ndio hicho nataka kujua. Au bullet. Unapenda nini? Hamax. Unapenda nini kwa mwanaume? Yaani mwanaume wa aina gani akija hapo utamwashia taa?
Amevaa kiheshima.
Amevaa kiheshima?
Huyo kavaa utupu.
Huyo hajavaa kiheshima.
Hapana, sijapenda.
Hujapenda? Alivaa nguo ya ndani nje.
Amevaa utupu.
Okay, kingine muonekano.
Ndio muonekano huo.
Muonekano amependeza tu.
Amependeza lakini hajavaa kiheshima.
Ndio.
Bwana, Max hizi zinaitwa swag.
Sasa ili umwashie taa anatakiwa awe amevaa kiheshima tu ama kuna kingine? Sogelea mic hapo zungumza.
Hicho tu, awe amevaa kiheshima na asivae singlet.
Hizo ni swaga jamani. Fashion.
Sasa wewe angekuja amevaa koti kama mshikaji pale au kama mimi, ungeonaje mbavu vile?
Eti jamani. Hapo sasa.
Ungeonaje try?
Hapo sasa.
Ungeonaje eh? Tena mimi kuna uwezekano kwa body yake, sababu enzi zangu nilikuwa sivai, enzi zangu wakati niko hivi. Nilikuwa sivai shati. Yaani singlet naiweka hapa, alafu waiseremani hiyo. Utajuaje? Kwa sababu kupata mwili kama ule ni kazi. Kaka yenu unahangaika kurudisha ule mwili fresh. So mwisho siku Hamax mimi bado sijamuelewa kiukweli kitu gani ambacho anakihitaji. Haiwezekani mtu tu ambaye amekuja amevaa kiheshima hapa ndiye ambaye atamwashia hata. Tutaona.
Lakini on top of that tunasema vitu kama mavazi.
Yeah.
Unajua kwa Diana dini I understand. Lakini mavazi, Hamax, mbona vitu vidogo hivyo? Tunabadilishana. Vitu vidogo kabisa. Au Mr.
Na hiyo ndio kazi yako.
Right hauko tayari kubadilika?
Sasa unamkuta mwanaume kashaweza kufanya kila kitu. Wewe unaenda kufanya nini ndani? Yaani mwanaume anajua kuvaa vizuri, mwanaume ananukia, mwanaume anajua kupanga nguo, mwanaume anajua kupika, mwanaume sasa unaenda kufanya nini jamani?
Na siku zote huwezi kumpata mtu ambaye yuko perfect na kila kitu. Tunafundishana, tunabadilishana.
Na sisi wanawake pia hatupendagi wanaume ambao wamekamilika kila kitu, wanaweza kila kitu. Hatuwezi. Unakuwaje na mwanaume wa hivyo?
For sure. Hatuwezi, na pengine huwezi jua, bado tunaendelea kwa sababu Mr. Right anayo karata ya mwisho anakwenda kuitupa hivi sasa. Story yake ya mahusiano ya kumfanya awe single na kupanda kwenye stage ya Mr. Right akiwa na single yake. Ni ipi bro? Tuambie kwa nini upo single?
Niliokuwa naye, cha kwanza kabisa alikuwa ni mtu mwenye wivu. Pia vile vile hakuwa msikivu, yani kusikiliza marafiki na kupata historia ambazo sio za ukweli. Yeye anaamini kitu ambapo hapo hapo anachoambiwa pasipo kumshiriki, yani kuja kunishirikisha mimi mwenyewe kwanza.
Okay, kwa maana hiyo aliacha kutokana na maneno ya kuambiwa pamoja na wivu wake, si ndio? Ndio hii imepelekea huko single. Kwa muda gani tokea mmeachana?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, sawa. Je, atakuwa Johari ama Diana atarudi? Huwezi jua, labda Flora. Hey, hello.
Mr.
Mr.
Right.
Profile yake ya mwisho, matokeo yake ni haya hapa. Ngapi? Hii hapa ngapi?
Tatu.
Wewe hesabu hii hapa.
Moja.
Gang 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 gang.
Hata kama ingekuwa ni wewe mwenzangu.
Yeah.
Eti niling'ang'ana naye kwa sababu ana wivu. Sasa wewe hutaki kuonewa wivu, una shida gani? Una matatizo gani? Mr. Right. Utasugua gaga.
Eti Johari ndio kilichokutoa hicho kweli ama Lulu anakuongelea?
Yaani mimi binafsi nina wivu. Mimi nahisi hata miezi miwili hatuwezi kumaliza
Kwa hiyo imekuwa ni disqualification.
Lakini jamani, unajuaje mtu anakupenda kama akuonei wivu?
kabisa, kwa sababu mimi nina wivu ni kinoma.
Ngoja tuende taratibu. Kuna wivu unaoeleweka, alafu kuna wivu usiokuwa na msingi.
Sasa mimi nahisi wa kwangu unaweza hata ukawa hauna msingi kabisa,
Kweli?
Lakini unampenda.
kwa sababu nafuatilia simu, kwa sababu yeye hataki wivu, ila mimi nitataka simu yake nitumie kama ya kwangu.
Huyu anahitaji counseling. Maana hili ni bomu lingine hili. Hili ni bomu lingine.
Ila mimi nilivyokuwa naelezea kwamba wivu lazima, sikuwa namaanisha jamani mtumie simu moja jamani. Sikusema vya hivyo. Atumie na yangu.
Sio vya hivyo. Yeah.
Hapana.
Wivu wa hivyo tunasema that is not healthy.
That is not healthy hata kwako wewe.
Utoboi.
Yes, you'll never.
Kutumia simu ya boyfriend wako au mume wako, unatafuta nini?
Yeah.
Unajua Saa zingine
Mwana kulifind, mwana kuliget.
Story ya mwana kulifind, mwana kuligeti.
yani unajua nini ni kwenye simu kinachotokea? Sio kwamba saa zingine mtu hataki ushike simu yake kama mpenzi wake, lakini kuna zile boys talk au girls talk.
Yeah.
Mnavyojiachia, labda mnavotaniana. Mke wako au mume wako hajawahi kukuzoea katika hiyo picha ya kuongea hivyo.
Okay. Yeah.
Lakini ukiwa unaongea na mshikaji wako, yule rafiki yako, mnaweza mkajiachia hivi, ulimuona yule dem fulani yule pale alikuwa na sijui nini, yani mnaongelea vile.
Kwa anaanza kutoa humo kwenda conversation.
Akaja wao katika wivu wako hivyo ukaanza kuangalia kukaisi alimaanisha,
Nyie.
Not only that, mimi kwenye simu, kwenye mahusiano yangu nishawahi kushika simu mara hiyo
Au kurudi tena?
mpaka leo naiona kama ni jahannam.
Yeah.
Like sio kwa sababu ya vitu nilivyokuta ndani, ila ni kwa sababu ya aftermath,
Baada ya pale.
baada ya kile ambacho nilikikuta. Of course tuliongea tukasameana, na mimi nasema kama you're not ready kuondoka kwenye hayo mahusiano, usishike simu, usitafute chochote,
wala usipekue.
Okay.
stay there.
Yaani wewe kama hutaki kumwacha mtu
Kama hauko tayari kuondoka kwenye haya mahusiano, usishike simu.
usipekue pekue.
Tulia. Kwa kutulia.
Sasa profile ya mwisho imekuja na giza kwenye podium za warembo, si ndio? Na wivu wa DX shemeji ndio ambao tulitegemea utambeba, lakini ndio ambao umemfanya taa zote zizime hivi sasa. Daktari, nataka utuambie Golden Girl ni nani?
Okay. Yule nikimwangalia namuonea huruma. Neli pale ndo girl.
Nelly. Na Nelly hata atingishiki.
Neli, Neli.
Nelly, Nelly toka.
Neli huyo.
Mtoe, mlete hapa.
Neli, Neli huyo,
Mlete Nelly hapa.
Neli, Neli huyo.
Nelly, Nelly, Nelly.
Neli, Neli.
Nelly.
Neli huyo.
Nelly, Nelly huyo, Nelly, Nelly huyo.
Neli huyo. Neli, Neli huyo. Neli limeli hilo.
Lineli hilo.
Sasa Nelly ni jirani wa Mr. Right pale. Alikuwa anamwangalia muda wote. Na of course ni moja kati ya warembo ambao amehudumiwa kwa bashasha kwelikweli.
Zingatia vazi la heshima lovaa Neli.
Mr. Right, my brother Christian, Nelly yuko mbele yako. Naomba msogelee Nelly. Alafu omba ridhaa kwa Nelly. Kama una maneno ya kumwelewesha Nelly kwa kutumia sekunde 55. Zungumza na Nelly.
Nelly, mambo vipi? Ujue mtoto mzuri sana. Tangu mimi nimeingia tu nimekuona wewe ujue. Mimi nimevutiwa na wewe kuliko wote hao niliowaona hapa. Na kati ya wote niliowapelekea soda, jiulize kwa nini wewe ndio ulikuwa wa pili kutoka mwishoni. Kwa sababu ulinivutia tu tangu kipindi nilichokuja hapa. Ni mzuri ne na unavutia. Cheki kwanza uso nywele zako kwanza ujiangalie. Pia vile vile una tabasamu nzuri sana. Ukicheka unapendeza, ila ukinuna haupendezi. Na nimependa kidoti chako kilichokaa kama cha Luludiva vile. Nimevutiwa sana na wewe. Nimependa pia vile vile na kipindi chako ulichoweka kwenye pua.
Aha. Dakika imeisha bro, na Nelly anatakiwa atoe majibu. Karata yako umeirusha kwa Nelly. Nelly, karibu.
Hapana.
Okay. Sawa. Eti sababu ni ipi? Ali anataka kujua sababu kwa nini hapana.
Kuanzia muonekano yani mpaka profile yake yote sijamuelewa.
Hujamuelewa. Sawa. Ali, njoo chukue mic yako. Mpigeni makofi Mr. Right anapoondoka. Makofi ya kutosha kwa Mr. Right.
Alia,
Baby.
wivu kwenye mahusiano ndio ambacho kimemfanya Christian aondoke akiwa single hivi kwenye stage ya Mr. Right.
Yep. Sadly.
Na alichokisema Johari, hiyo ni kesi ambayo wanawake wengi wanayo, na mahusiano mengi yanavunjika kwa kesi kama hizo ambazo anazo Johari. Johari ni mtoto wa kike, lakini kuna wengine ni watoto wa kiume ambao nao wanakuwa na wivu kupitiliza. Una kipi cha kumwambia yule ambaye ana wivu wa kupitiliza? Ulimaliza vizuri pale, kama hauko tayari. Niliipenda ile.
Yaani kama haupo tayari, tulia. Kaa kwa kutulia.
Kwa hiyo kama kuna mambo yanaendelea, auhisi kwa kuchunguza kidogo, anaweza akastop vitu vingine, kwa sababu kuna mtu anaweza akaanzisha moves. Kwa mfano mimi na wewe, si ndio?
Yeah.
Fresh unyama, si ndio? Lakini sasa daktari, tumeanza kuchachat, tumeanza kufrit. Wewe kwa kuchungulia kwako ukagundua kwamba mimi na flit na daktari, hauoni kama ukiraise ile issue utakuwa umenisaidia mimi kuachana na harakati na daktari, endelee kubaki hapa?
Nitakusaidia uachane na daktari, kesho utaenda kwa Johari.
Coastal boy. Oya, kama hauko tayari.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi nadhani
Kama mtu yoyote anatamani, ana nia na amedhamiria kufanya jambo, especially you guys, watoto wa kiume, kama amedhamiria kufanya jambo, kwa uelewa wangu, ndugu yangu anafanya.
na hakunaga kuchiti kwa bahati mbaya jamani. Tuwekeni sawa. Yaani tuwekege tu sawa. Eti boyfriend wangu aliteleza akachiti. Utelezi gani alikutana nao?
Eti aliteleza. Shetani, mnamsingiziaga shetani sana.
Alikutana na utelezi upi uliomtelezesha mpaka ukamfikisha kwenye kuchiti? Kwa hiyo hakuna kuchiti kwa bahati mbaya, ni jambo lililopangwa, mipango na mikakati ikaekwa na sehemu ikaandaliwa na watu wakaenda kufanya yao, na baadaye wakaanza kumshirikisha shetani, na baadaye wakaanza kushirikisha na utelezi wa watu ambao hufanya nini?
Ehe.
Hahusiki. Kwa hiyo kuchiti, mtu anachiti kwa makusudi. Wewe leo hii kama mwanamke ukisema uanze kugombana na Amina kwa sababu anakuchukulia bwana wako, atamwacha Amina kwa sababu umejua kuhusiana na Amina, atatoka ataenda kwa Fatuma kesho kutwa. Yani ni hivyo. Kwa hiyo kama umemwona mwanaume wako ameanza kuchiti, ni wewe kukaa chini kufikiria huyu shida yake ni nini, nini akimtosheleza.
Mpeleke kwa mtaalamu, mpeleke kwa mtaalamu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.